Tupunge mkono kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa Rais, maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge hapa alivyosimama, kaka yangu Godfrey Pinda, ombi lake kubwa ni kuona kwamba ziwa Tanganyika linatumika kuhakikisha wananchi wa Kavuu wanapata maji, si maji ya kunywa tu, lakini maji yale yaweze kutumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Baada ya ombi hilo, mimi nilishafika hapa na tukapita maeneo mbalimbali na mheshimiwa mbunge hadi ilifikia hatua tukaumwa na nyuki, mwenzangu akakimbia, mimi akanambia nilale chini. Lakini baada ya kuja kukueleza Mheshimiwa Rais maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ameniambia nikae na waziri wa kilimo kaka yangu Bashe, twende tukatangaze tenda kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri afanye tathmini. Mheshimiwa Rais, kazi hiyo nimekwishaifanya ya utangazaji, kazi iendelee, tutaenda kuiendeleza kwa sababu Mheshimiwa Rais hatupo kwa ajili ya kukukwamisha, tupo kwa ajili ya mambo yaende. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, ulivyonipa dhamana ya kuwa waziri wa maji ulisema maneno yafuatayo: wewe ni mama, asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona, wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, hapa kazi umeshafanya kubwa sana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza takapofika 2025 asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini. Mheshimiwa Rais, hapa tuna miradi ambayo inaendelea takriban ya bilioni 5.4. Mradi wa maji moto mpaka Usevya upo zaidi ya asilimia 90, ambao zaidi ya bilioni 4 umeziwekeza. Lakini tuna mradi wa Mamba, lakini pia tuna mradi ambao kuhakikisha maeneo mbalimbali yanapata huduma ya maji safi na salama. Kubwa ambalo nataka niwaambie, mhandisi wa maji wa wilaya upo na wa mkoa upo. Tuna eneo la Luchima, mmeshajenga matenki hawana maji, wiki mbili zinawatosha wana Luchima wapate maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Rais, hapa ndipo alipotoka waziri mkuu mstaafu mzee wetu Mizengo Pinda. Niombe kwa heshima ambayo ameitoa kwako Mheshimiwa Rais ya kujitokeza kwa wingi. Umetununulia gari ya uchimbaji visima kwa maelekezo yako na ruksa yako. Kesho gari lije hapa lichimbe kisima kwa heshima ambayo alitoa kwako Mheshimiwa Rais. Mwisho, ndugu zangu wana Kavuu, maandiko yanasema shika sana ulichonacho asije mtu akatoa taji lako. Tumshike sana rais wetu na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata kwa muda mfupi, amefanya kazi kubwa, tumtumie kwa maslahi ya maendeleo ya Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Waziri wa TAMISEMI, wewe utafunga dimba mwisho. Utafunga yale yote waliyosema wengine, kwa sababu wewe huku ndio sekta yako. Wanasema ukitaka kufanikiwa kilimo mpe Msomali.